Huyu Matiang'i alikuwa waziri, nikimwita bunge alikuwa anakimbia hivi. Sasa juzi nimeona Matiang'i anaongea kwa TV. And I want to tell Fred Matiang'i. Hey, Fred Matiang'i is the face of impunity in Kenya. Kama kuna mtu alifanya impunity Kenya is Fred Matiang'i. Fred Matiang'i is the face of extrajudicial killing. Aliua Waislamu na Wakenya wengi sana na akatupa maiti yao huko Yala River, Tana River, hapa Nairobi. Alikuwa anapiga sana kifua. Fred Matiang'i is the face of corruption. Alikuwa mwalimu, mwana mtu vile amenona. Alikuwa mwalimu university mwembamba. Alikula wakati wa President Uhuru. He is the face of corruption. Fred Matiang'i is the face of nepotism. Kama kuna mtu mkabila na ametumia ofisi yake kama waziri kuandika na kufanya ukabila ni Fred Matiang'i. Na hata si mwanasiasa, hata hajui kuongea. Na akome, akome, he should desist. And he is the last person to critique the government of William Ruto. Wale watu ameua tukisanya Kenya watajaa Uhuru Park. The people with extrajudicial killing. Yeye, na mimi siogopi, yeye, Kinoti, Wasomali pekee zaidi ya 10,000, Waislamu 30,000. Alafu Fred Matiang'i anakuja kwa TV anatuambia nini serikali ya Ruto? Sisi tunataka watu waheshimu sheria ya nchi, na agenda ya opposition imekuwa tu ni Ruto, Ruto one term, Ruto must go. Ruto anajenga barabara, Ruto ameleta afya. 28 million Kenyans have registered in Social Health Authority. Ameleta usawa katika afya ya Kenya. Juzi tulienda naye Amerika, tumeleta 210 billion next 5 years. And we will tell the courts, when we present the agreement to the courts, the courts will make a very fair interpretation and ruling in favor of us, because we know what we did. I protected the people of Kenya. Na muache kutisha William Ruto. Mulisumbua mzee Moi. Mulisumbua mzee Moi 24 years. We will not allow you to do the same to William Ruto. Hii Kenya ni ya kila mtu. Kabila ndogo, kabila kubwa. Na wewe kama ni mfanyikazi wa serikali under the government of William Ruto, wewe jaribu kubagua Wasomali. Wewe jaribu. Tunasema nini? Wasomali huko wanaleta kura, Wamasai wanatoa kura Tanzania. Mahali tumetoa si hoja. Sisi tukutane kwa debe. Na huyu Ntutu, kura ya Ruto na Ntutu hapa Narok lazima ijae. Inshallah. Sijuzi alisema ati Nairobi ni yake, producers ya ni hawa, ati sisi Wakenya wengine wote Nairobi ni consumers. Wewe Ntutu, nikuulize, ile ma restaurant ya Nairobi ni ya Wasomali ama si ya Wasomali? Uanze na ile kubwa mpaka iko Uganda inaitwa CJ. CJ si ni yetu. Hiyo Eastleigh, it contributes more than 40% to the economy of Kenya. Dhaqaalaha waddankan Eastleigh keliya 40 kiba kiiganta.